Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Ndugu zetu familia ya wafiwa, tukiongozwa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza, viongozi wetu wa kiroho tukiongozwa na mapadri ambao wamekuwa viongozi wakuu wa ibada hii ya kumwaga baba yetu. Hapa kutoa heshima kubwa kwa Mwenyezi Mungu, lakini nikiungana kwa niaba ya familia yangu na familia wafiwa tukiongozwa na mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Mwanza, mama yetu mjane, kwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu ametupa sadaka na neema ya uhai wa baba yetu marehemu Mzee Simon. Kifo ni fumbo, lakini sehemu ya maisha, na wasemaji wazuri sana waliotangulia kusema wamesema kifo hakizoeleki. Lakini leo ni sehemu ya kumsherehekea baba, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sadaka ya uhai wake, na ndio maana yakaunganishwa maneno, tuko hapa kumwenzi marehemu baba yetu, na ni jambo jema. Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wa mkoa umelisema. Nataka niseme ahadi yangu ambayo naitoa hapa kwa niaba ya familia yangu ni kuunganisha nguvu na wale wenzangu ambao wanaendelea kutoa ahadi. Sijajua kanisa letu ni kubwa kiasi gani, lakini mimi nitachangia tofali 6,000. Asanteni sana.
Kuna binadamu sita wa muhimu sana duniani. Binadamu wa kwanza ni mama na baba, wa muhimu sana duniani. Kiongozi wa pili ambao binadamu wa pili ni viongozi wa dini, na binadamu wa tatu ni mwalimu, binadamu wa nne ni tabibu. Hawa ni watu muhimu duniani, sio maneno yangu, ni Shaaban Robert. Na binadamu wa tano ni yule anayetoa haki, anayeamua kwa haki, anayesuluhisha migogoro. Unataka kupasuka ukawa wa haki. Lakini binadamu wa sita ni mwanasiasa au anasema mfalme mwadilifu. Jimbo hili la Sengerema limepata mfalme mwadilifu, ndio maana anafanya kazi hizi. Mheshimiwa Mwenyekiti ni mdogo wangu, lakini ni bosi wangu sasa hivi kwa nafasi ya cheo alichonacho. Kwa sisi tumefiwa, lakini kwa sababu ni kawaida kusema, nataka nizungumze jambo moja tu, ni kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti ni mdogo wangu, lakini ni bosi wangu sasa hivi kwa nafasi ya cheo alichonacho. Kwa sisi tumefiwa, lakini kwa sababu ni kawaida kusema, nataka nizungumze jambo moja tu, ni kwamba hapa hawa watu wote waliokuja hapa wamekuja kwa upendo mkubwa kuja kumzika mzee wetu. Wako waliokuja kwa ajili ya mzee, wako waliokuja kwa ajili yake binafsi, lakini wako waliokuja kwa ajili ya sisi ndugu tulioko hapa.